Majamaa, mimi ni Bulanda. Huko Mandera kwani rada? E, mbona mnashtua president? E, Bulanda si ati nini? So jana nikamwambia ni aje number 1 leo atakuwa wapi huko Mandera akipiga shughuli zake fulani wa fulani wa fulani kakwenda noma. So leo ngwari kwa ni aje amechukua ndege, amekata upepo, amefika wapi Mandera, akaenda hadi location ya nini? Location ya event. So kidogo kidogo akiwa amekaa hapo event inaenda poa, ikafika mali yenyewe Duale anabanja. So wakati Duale alikuwa anabanja, ni kama sauti fulani katokelezea kibigi tu pwa! Number 1 kidogo labda ameamka hivi anataka kulala. Ndio kidogo kidogo security kamuonyesha, Mandera inakuwa hivyo, ni kawaida Mandera kukusikia papa hizo ni kawaida. Number 1 akarudi akatulia. Mimi naomba ni Bulanda si ati nini.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Watu wa Mandera, mnafanyia majaribio kwa president kama vilipuzi yenu inafanya kazi.
Nabiga ku.
Mnataka kumaliza prezo, si ndio? Watu wa Mandera, mwache kuharakisha syllabus. Sisi tumesema tu tunataka kumtoa kwa ballot. Nyinyi mnataka kumpeleka Sayuni mapema. Eh? Ama mlikuwa mnataka kuona kama ni muoga? Watu wanasema ati ni baluni ilipasuka hapo nyuma, sio baluni. Watu wa Mandera bana, mkuwe na heshima. Mkuwe na heshima bana. Hapana.
Ijengwe kabisa ukuta kati yetu na Somalia, ndio tutapata nafuu. Ikijengwa ile kitu ambayo haiwezi kuvunjwa, tutapata nafuu. Wacha kuongea mambo mingi kuhusu mpaka. Hii watu ni Mungu tu anaweza zuia hawa, hakuna mtu anaweza hawa. Tumeongea Kiswahili, tumeongea Kisungu, tumeongea kila lugha, hakuna tofauti, hakuna mabadiliko. Ni watu ambao hatuwezi kusikilizana kwa upande ya tabia. Fence tu mimi naomba waambie president atuwekee fence ya ukuta mawe kati yetu na hii. Walikata, wamekataa, walisema hakuna mpaka atawekwa. Kwa hivyo tunataka mpaka iwekwe. Peleka hii ujumbe yetu.
Majamaa, mimi ndio ni Bulanda. Mlikuwa mnadhani niko jaba. Jana nikapa nikamwambia ni aje. Hizo dinga za convoy number 1 zilikuwa zinaenda wapi? Huko North Eastern. Kwa hiyo shughuli yake ya leo akiwa Mandera. Nikamwambia hizo madinga jo zilikuwa zimekwama. Nyinyi mko ni kama mimi niko jaba. Hiyo video ndio hii. Mamrenga zilikuwa zimekwama. So ni kila mtu asimame tuangaliane juu barabara pia imebebwa na maji. Bulanda.
Guys, sikieni uongo.
Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera.
Uongo. Uongo. Unalala Mandera na umeshindwa kushuka gari. Umeshindwa kushuka gari. Unalala mimi si ya nini? You can spot a lie from afar. Umeshindwa kushuka gari lakini unataka kulala Mandera. We dare you. We dare you. Bado Raila atashindwa.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na nga
Is President William Ruto afraid of something? That is the question gripping the nation's most dedicated conspiracy theorists.
Na mimi namshukuru Mungu leo imewezekana baada ya karibu miaka 2 niweze kufika Mandera kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nasema asanteni sana.
President Ruto's latest tactical shift in Mandera has tongues wagging and keyboards clacking at full speed. 3 days off the social media grid, and the president resurfaces in Mandera County, inspecting government projects.
But it wasn't the roadworks or the water projects that stole the show. It was the head of state's unusual engagement tactics at Moi Stadium that left the public squinting for hidden meanings.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Standard protocol dictates that a president presides over events from the dais, flanked by top brass. But this time, the MPs, the senator, the governor, and even the deputy president took to their designated seats, addressing the expectant crowd in the usual fashion.
Gurudumu ya kuleta maendeleo katika taifa letu ya Kenya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila kujali vyama vya kisiasa na bila kujali mahali watu wametoka.
Tunakuunga mkono kwa sababu Mandera ni Kenya na lazima ipate haki yake kama sehemu moja ya Kenya.
President Ruto remained seated, calm, collected, waiting at the podium. The crowd, primed to hear from their leader, waited and waited. And then the deputy president, ever the showman, cued the grand reveal.
Ikifika hapa sasa, ni jukumu langu kwa heshima kuu kuwauliza tushangilie na tupige makofi, tukaribishe kiongozi wa taifa Mheshimiwa Rais William Ruto.
When the moment came for his address, what happened next was nothing short of cinematic. Now cue the plot twist. A white Land Cruiser suddenly emerged from the sea of spectators, slicing through the crowd like a ghost car appearing from the mist. Then the president, instead of walking to the microphones like protocol dictates, made his way straight to the vehicle. And just like that, he was on top of the car, addressing the nation from an elevated mobile podium.
Wacha kwanza nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kwa watu wa Mandera niseme asanteni sana kwa kutukaribisha Mandera siku ya leo. Wacha nitangaze ya kwamba nimekuwa nikitamani sana kufika Mandera, na mimi namshukuru Mungu leo imewezekana baada ya karibu miaka 2 niweze kufika Mandera kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nasema asanteni sana.
Heads spun, social media ignited. Was the president afraid of something? Digital detectives stormed the internet, piecing together every information they had to decode the president's move. So the man was all along seated in his air-conditioned car as the other guys spoke. Weird. Was there a security threat, and are all other guys of lesser importance? And why not call the whole thing off if there was? Know your worth, one Kenyan commented.
Na wacha nianze.
Pia asanteni. Hey! Pole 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 pole. Achana na yeye, achana na yeye. Wacha relax hapo, keti hapo. Keti hapo tu chini. Takutana na wewe, keti hapo. So habari yako boss? Wachana na yeye. Unaitwa nani? Jeremiah. Very good Jeremiah. Umeweka box. Eh? Nzuri eh? Very good.
Ndio kabisa. Yeah.
Viatu imepotea wapi wewe?
Nimeziwacha. Nimeziwacha. Yeah.
Sema Jeremiah.
Sasa Your Excellency, mimi ni
Kwanza unatoka sehemu gani?
Nairobi.
Unatoka Nairobi.
Nimekuwa nawe Kisumu, nimekuwa nawe Nakuru.
So leo wewe ni mtu wa nyota hapa?
Mimi sio mtu wa nyota hapa. Yeah, so
Basi wewe utangoja kidogo, wacha nimalizane na hawa. Keti pale, nitashughulika na wewe. Wapi yule mrembo? Very good. Habari yako? Very good.
Yeah, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usini bo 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 bo.
Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize juu sky's the limit. Ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree. Simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.